Walihadha yaqulu Ibn Qayyim, na kwa ajili hii anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, walmaqsud, na maksudio, anna khawasa al-umma walubabaha lamma shahidat uquluhum, hakika wale ambao werevu wa umma huu, khawas manake wale werevu, watu ambao wenye kufahamu na wale ambao walikuwa wenye akili, lubaba wale ambao lubab, wale ambao wenye akili, lamma shahidat uquluhum, zama walipo ziliposhuhudia zile akili zao, husna hadha din, uzuri wa dini hii, zama waliposhuhudia uzuri wa dini hii, wa jalalatahu, na ule utukufu wake dini hii, jalala, jalalatu manake utukufu wa dini hii, yani ile dini ya Uislamu, utukufu wake dini hii, wa kamalahu, na ule ukamilifu wake, washahidat qubha ma khalafahu, na ikashuhudia dini na ikashuhudia dini, washahidat, na zile akili zikashuhudia, sio dini, washahidat, na zile akili zao zikashuhudia, qubha, ubaya, ma khalafahu, yale ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na hiyo dini, yale ambayo yanakwenda kinyume na hiyo dini, wanaksahu, na yale mapungufu yake, waridaatahu, na ule ubaya wake. Kwa maana akili zao sasa zilipokuwa zimeshuhudia ubaya wa yale ambayo dini inapingana nayo, na yale mapungufu yake, kwa maana yale mapungufu ambayo yalikuwa yamekuja yakaonekana kwamba haya ni mapungufu, mtu akiwa nayo basi dini yake na mapungufu, na ule ubaya ambao ulikuwa upo kwa yale ambayo yanapingana na dini. Khalata al-imanu bihi, imani ikachanganyika na mambo hayo, wa mahabbatuhu bashashata alqulub, na kuipenda kwake dini hiyo ikawa ndiyo bashasha ya nyoyo. Anasema lamma shahidat uquluhum, zama ziliposhuhudia zile akili zao, husna hadha ad-din, uzuri wa dini hii, wa jalalatahu, na ule utukufu wake, wa kamalahu, na ukamilifu wake, wa shahidat kadhalika vile vile, na akili zikafanya nini? Zikashuhudia qubha ma khalafahu, zikashuhudia ubaya wa yale ambayo khalafahu, yalikuwa yanapingana na hiyo dini, wanaksahu, na kuitia dosari, manake na yale mapungufu yanayotia dosari hiyo dini, waridaatahu, na kuifanya kuwa ni mbaya hiyo dini. Khalata al-imanu bihi, basi imani ikachanganyika na hiyo dini, wa mahabbatuhu, na yakawa ni mapenzi ya kuipenda dini, bashashatul qulub, ndiyo bashasha ya nyoyo. Anasema falau khuyira baina an yulqa fi an-nar wa baina an yakhtara dinan ghayrahu, anasema lau kwamba mtu atakhiarishwa, atapewa khiari baina ya yeye kuingizwa katika moto, baina ya yeye kufanya nini, kuingizwa katika moto, wa baina an yukhtara dinan, wa baina an yakhtara dinan ghayrahu, na baina ya kwamba achague dini nyingine, ima aingizwe katika moto au achague dini nyingine. Salama yake ni yeye kuchagua dini nyingine ili epukane na jambo la kuingizwa katika moto. Basi anasema lakhtara an yuqdhafa fi nar, basi mtu atachagua kwamba yeye atupwe katika moto, lakini sio kubadilisha dini nyingine. Na wale ambao imani zao zilikuwa zimethibiti, hawakuyumba katika upande huo. Sisi mitihani tunajaribiwa nayo ni mitihani midogo mno, lakini je, mitihani mikubwa kabisa ambayo itavamia katika viwiliwili vyetu, basi wengi wa watu wanawezekana wakafanya nini? Wakaacha dini yao, wakaacha dini yao, na wengi wa watu wameacha dini yao kwa sababu ya mitihani ambayo ilikuwa imewafika. Lakini watu waliadhibiwa, wengine zilichukuliwa pakari, zikabana sehemu zao za siri mpaka kwa analia, lakini walithibiti. Wengine zilichukuliwa sehemu zao, yani zilichukuliwa misumari moto, wakaadhibiwa nayo.
Katika sehemu zao za siri, lakini walithibiti, hawakuwa ni wenye kuiacha dini, bali walithibiti. Wengine walikuwa wakichukuliwa farasi, farasi mmoja mguu wake unafungwa farasi mmoja huku na farasi mwingine unafungwa mguu wake huku, kisha kila mmoja anakwenda upande wake ili yeye afanye nini? Achane na dini. Lakini amethibiti, hakuwa ni mwenye kuachana na dini, kwa sababu ukishakuweka katika akili yako kwamba hii ni dini ambayo kwamba mimi natakana nishikamane nayo, lakini kwamba sisi mwisho wetu duniani ni wenye kutoweka. Kwa hiyo hata kama useme wewe ukufuru akishaendelee na maisha, mwisho wako vile vile utafanya nini? Utakuwa ni mwenye kutoweka, utokaa. Kwa hiyo wao wakathibiti, wakashikamana na dini na wakawa imara, na wakawa ni wenye kushikamana na dini. Sasa ukisoma sira za salafi saleh na zile shida ambazo walikuwa wamezipata na kule namna ambako walikuwa wao wakilea zile imani zao, utabainikiwa kwamba wao imani zilikita katika nyoyo na ile misingi yake ilipamba zile nyoyo zao, matokeo yake wakayashinda yale mawimbi ya dunia yote, wakawa ni wenye kuyashinda na wakafanikiwa. Ndio leo tunawasoma sira zao na tunawazungumza kwa wema kwa yale ambayo wao walikuwa wameyafanikisha na wakaweza kuyakwepa mawimbi ya dunia ambayo mara nyingi watu huwa ni wenye kuwachukua mawimbi hayo. Naam. Nasema lau kwamba patakhiarishwa kwake yeye baina ya yeye kutupwa katika moto na baina ya kuchagua dini nyingine, basi atakubali kutupwa katika moto, lakini sio kufanya nini, kuiacha dini yake. Watuqatta'a a'dha'uhu, na vile vile kukatwa vile viungo vyake, kwa maana atakubali kwamba vile vile viungo vyake vikatwe. Wala yakhtaru dinan ghairahu, lakini hatakubali dini nyingine. Wa hadha darbu minan nas, na hii ni sehemu ya watu, manake ni aina ya watu. Humu alladhina, watu hao ndo wale ambao istaqarrat aqdamuhum fil iman, nyoyo zao miguu yao imetulizana, imetulia na imethibiti ile miguu yao fil imani, katika imani. Wa hum abadu nas anil irtidadi anhu, na hao ni katika watu ambao walikuwa wako mbali sana na kurtadi na kuiacha dini ya Uislamu. Wa ahaqquhum bithabat alayhi ila yaumi liqa'i Allahi azza wa jalla, na wao ni katika watu ambao walikuwa wamethibiti mno. Wa haquhum bithabat, na wao ndio wanaostahili zaidi katika watu kuthibiti alayhi, juu yake, ila yaumi liqa'i Allahi, mpaka katika ile siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo hayo vile vile angalie katika kitabu Miftahu Dari Saada cha Al-Allama Ibn Qayyim katika sahifa 340 na 341. Wayashhadu lima qalahu Ibn Qayyim huna, wayashhadu, na panatoa ushahidi lima qalahu Ibn Qayyim, kwa yale ambayo aliyosema Ibn Qayyim hapa. Hadithu Anas ibn Malik, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, thalathun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mambo matatu. Man kunna fihi, man yule ambaye, kunna yamekuwa mambo hayo, fihi kwake yeye, manake yule ambaye atakayekuwa yuko nayo mambo hayo, wajada halawata al-iman, atapata utamu wa iman. Yani wewe ukiwa na mambo hayo basi utapata utamu wa iman. Kwanza, ayakuna Allahu wa rasuluhu, kuwa Allah na mtume wake, ahabba ilaihi, kuwa hawa wawili ndio wanapendeza zaidi mimma siwahuma, kuliko wengine wasiokuwa wao. Manake wewe mapenzi yako ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wake ni makubwa mno katika ulimwengu mzima pakiangaliwa mapenzi ya Allah ni mapenzi makubwa, yamezidi kila kitu. Yakiangaliwa mapenzi ya bwana mtume yamezidi kila kiumbe, sijui. Kwa hiyo wewe kwa vyovyote vile utamu wa imani utakuwa ni mwenye kuupata ndani ya moyo wako.
Sasa kila mmoja yeye ni mkaguzi wa nafsi yake. Bali al-insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe ndo anajifahamu ndani ya nafsi yake kwamba mimi mapenzi ya kumpenda Allah ni makubwa au mapenzi ya kupenda watu ni makubwa zaidi. Bali wewe unatakana umpende Allah, kupenda kwako kuwe kukubwa zaidi kuliko chengine chochote kile. Hilo jambo la mwanzo. Wa yuhibba almar'a, na kwamba kumpenda mtu, la yuhibbuhu illa lillah, usimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah. Ukimpenda mpende kwa ajili ya Allah. Wa yakraha an yauda fil kufri, na kuchukia kurejea katika ukafiri. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama mtu anavyochukia kufanya nini, kutupwa katika moto. Wa yakraha, na kuchukia an yauda fil kufri, kurejea mtu katika ukafiri. Kama yakrahu, kama anavyochukia an yuqdhafa fi nar, kutupwa katika moto. Kwa hiyo mtu akiyapata mambo hayo, basi imani yake inakuwa ni kubwa. Kadhalika vile vile mapenzi yake, mapenzi yakuwa makubwa, lakini vile vile utamu wa imani mtu huyo anakuwa ni mwenye kupata. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, nambari ya hadithi ni 16. Ukienda katika sahihi Bukhari utakuta hadithi hiyo nambari 16, kadhalika hadithi nambari 21, kadhalika vile vile hadithi 6941 wa Muslim, na vile vile hadithi ya Muslim al-Imam Muslim nambari hadithi ni ya 43. Anasema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu, fahadha alladhi dhaqa halawata al-iman, basi huyu ambaye ameonja ule utamu wa iman, wa khalatat bashashatuhu, na pakachanganyika ile bashasha yake ile ikachanganyika suwaida qalbihi, na ile hali ambayo ilikuwa katika moyo wake, kwa maana yale mazingira ambayo yalikuwemo ndani ya moyo wake, wa adaa nuran bihi, na ikamwangazia nuru, kwa maana ikamwekea nuru ndani ya moyo wake. Watma'anna bidhalika ashadda al-itminan, na pakapatikana kwa jambo hilo ashadda al-itminan, maana pakapatikana utulivu kwa jambo hilo katika namna ambayo ilikuwa kubwa sana ya kupatikana utulivu, kwa maana utulivu wake ukawa ni mkubwa mno katika jambo hilo. La yakadu ba'da dhalika yarji'u ila al-kufri, hapatopatikana baada ya hapo yeye kurejea katika ukafiri kabisa. Hapatopatikana jambo hilo kwake yeye huyu mja kurejea katika ukafiri. Na akirejea katika ukafiri, basi elewa kwamba ndani ya moyo wake kulikuwa ni kubaya, ndani ya moyo wake kulikuwa ni kubaya, hakukuwa kwamba kulikuwa kuna uzuri. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu tayari moyo wenyewe unakuwa unakataa jambo ambalo lilokuwa zuri, kwa sababu moyo wenyewe ni mchafu. Kwa hiyo ikiwa moyo ni mchafu, basi na mazingira yake vile vile yanakuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo cha umuhimu na ambacho kilichokuwa kinatakana mtu akifahamu akielewe ni kisa cha Iblis alayhi la'natu min Allah. Ndio ushahidi tosha kwamba Iblisi yeye alikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Iblisi alikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri baada ya kukufuru, lakini kabla ya kukufuru alikuwa katika mazingira ambayo anaonekana kwamba akifanya ibada sana. Umefahamu? Akifanya ibada sana. Sasa mazingira yale wale malaika wakaona kwamba huyu ni mfanya ibada na vitu kama hivyo, lakini kabla ya kudhihirishwa yale mazingira yake yalikuwa mabaya, moyo wake ulikuwa ni mchafu. Si nimefahamu? Lakini anajua hayo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu sio kiumbe wa sawa, sio kiumbe wa nini wa sawa. Umefahamu? Matokeo yake Allah kampa mtihani mdogo tu ili kudhihirisha yale ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake, na akaonyesha kile kiburi chake na akaonyesha yale ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake.
Huyo ni Ibilisi alayhi la'natu min Allah. Kwa hiyo mtu siku zote ajitahidi moyo wake usafishe, aulee katika imani, au ukandamize mpaka manake ukae katika njia ambayo ilikuwa sawa. Na hapo aliposema kwamba suwaida kalbihi, manake halisi ambayo wanachuoni wanaeleza manake ni ile umquhu, yani ile kwenda dipu, maana yale mazingira yake kwa dipu, kwamba ndani ya moyo wake kuna mapenzi ambayo kwenda dipu sana, ndio suwaida kalbihi. Ndo anasema fahadha alladhi dhaqa halawata aliman, basi huyu ambaye alikuwa ameonja halawata aliman, utamu wa iman, wa khalatat bashashatuhu, na ile bashasha yake ikachanganyika, suwaida qalbihi, manake na ile umq, yani kile kina cha moyo wake na yale mapenzi cha moyo wake na yale mazingira ya moyo wake ambayo yalikuwa yapo katika hali ambayo kujielekeza kwa Allah yakachanganyika. Wako ambao walisema kwamba moja kwa moja tu ni mapenzi, na wako ambao walisema moja kwa moja tu ni ile umqi ya kalbi, manake ile kina cha moyo. Kina cha moyo kikoje kule ndani, yale mazingira yake yakoje? Tumefahamu, yani mazingira ya kiimani yakachanganyika na ile bashisha yake na yale mapenzi. Kisha wa adaa nuran bihi, na pakaangaza nuru kwa jambo hilo, watmaanna bidhalika, na pakapatikana utulivu bidhalika kwa jambo hilo, ashadda itmiinan, utulivu ambao ulikuwa mkubwa sana. La yakadu baada dhalika, basi hakurubii baada ya hapo, yarjiu ila alkufri wadhalal, mtu huyo akarejea katika ukafiri na upotofu. Hapapatikani kabisa kwamba huyo mtu akarejea katika ukafiri na upotofu. Ukimwona mtu anarejea huko, basi elewa kwamba huyu Allah alikuwa anamjua tangu mapema kwamba si katika watu wa imani. Na ndio maana waja wema walikuwa kiomba sana kumwomba Allah thabati, akimwambia ya Rabbi, wewe unajua matendo yetu tunayofanya, wewe unajua matendo yangu tunayofanya, kuomba ya Rabbi, ikiwa mimi ni katika watu wa peponi, sina kuomba ya Rabbi nithibitishe kwa mimi ni katika watu wa peponi, na ikiwa mimi ni katika watu ambao nilioandikiwa kwa katika watu wa motoni, basi ya Rabbi nakuomba nivue, nifute kuwa katika watu wa motoni ni katika watu wa peponi, kwa sababu Allah ndio mwenye kumjua mja wake. Allah ndio mwenye kumjua mja wake, lakini mja hajijui yeye. Mja hafanyi nini? Hajijui wala hajielewi, bali baadhi ya wakati kibri mwanadamu kinamchukua. Mmoja yeye anaulizwa salamu tu, sema hapa salamu, amani tupu, mimi nasubiri nife tu niingie peponi. Yani kana kwamba tayari kashapewa habari kwamba ukifa unaingia peponi. Yani kaulizwa salamu tu basi kafika mpaka kwamba kujiingiza peponi, subiri afe tu afanye nini, aingie peponi. Sasa si jambo ambalo la mtu kujipa matumaini makubwa kiasi hicho, bali awe baina ya kujipa matumaini na awe na hofu. Na hiyo ndio itikadi ya Sunna Jamaa, yani uwe baina raja wal khof, katika matarajio na hofu. Watibau alahwai, na vile vile kufuata alahwai, yale matamanio. Wadhununi alkadhiba, na dhana ambazo zilikuwa za uongo. Maana yake la yakadu baada dhalika yarjiu ila dhalal, ila alkufri wadhalal. Kadhalika vile vile la yakadu baada dhalika yarjiu ila ittibai alahwai wadhununi alkadhiba. Ndio maana sentence au maelezo ya mbele, simefahamu. Maana yake hakurubii vile vile kurejea katika kufuata ahwa, yale matamanio na dhana ambazo zilikuwa za uongo. Bal innahu yakunu, bali yeye anakuwa min arsakhi nnasi imanan, kwamba ni katika watu ambao imani yao imekwenda dipu, imeota mizizi, imethibiti. Washaddihim tamassukan wa thabatan, na anakuwa yeye ni mkubwa wao, mkali wao katika kushikamana na dini, kadhalika vile vile katika kuthibiti. Waqwahum taalluqan bi rabbih, na anakuwa yeye ni mwenye nguvu wao katika watu wenye nguvu katika kufungamana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqihi, na kufungamana na yule muumbaji wake. Liannahu dakhala alislam, kwa sababu yeye ameingia katika Islam, ana ilmin, kwa elimu, wa qanaati, na kwa qinai, wa maarifati, na kwa kutambua kabisa. Faarafa husna alislam, akatambua uzuri wa Uislamu, wa bahaahu, na ule uzuri wake. Bahau na husnu zina maana zinakurubiana, manake ule uzuri wake ambao Uislamu unang'aruza, wa jaudatahu, na ule utukufu wake Uislamu, kadhalika na ukarimu wake Uislamu, wa naqaahu, na ule usafi wake Uislamu, wa tamayyuzahu, na ule upambanuzi wake Uislamu.
An ghairihi, kutokana na usoko wa Uislamu. Yani yeye aliufahamu Uislamu kutokana na usoko wa Uislamu min al-adyani, katika dini nyingine. Faradhiyahu, basi akaridhia dinan linafsi, akauridhia huo Uislamu kwa ndo dini ya nafsi yake. Wa anisa bihi, na akaliwazika na hiyo dini ya Uislamu ashadda al-unus, yani kuliwazika ambako kulikuwa kubwa kabisa. Fakaifa yabghi baada dhalika ghairahu, sasa vipi yeye atafute baada ya hapo, atafute dini nyingine sio kwa Uislamu, badalan, iwe ndo mbadala, au yatlubu anhu masrifan, au atafute kutokana na dini kwamba sehemu nyingine ambayo ya kubadilika, musrifa ambacho kitakachombadilisha dini yake, au yarumu anhu, au akusudie yeye kutokana na Uislamu intiqalan, manake yarumu anhu intiqalan, akusudie kuondoka kutoka katika Uislamu, au tahwilan, au kubadilika, kwa maana kubadilisha. Ile jambo haliwezekani kwa sababu tayari yeye ameingia katika Uislamu, akausoma Uislamu na akaufahamu Uislamu na akashikamana nao Uislamu. Na ukimwona mtu manake ametoka katika dini, elewa kwamba huyu ni jahil, hakuwa ni mwenye kujua dini ya Uislamu. Kuna Muislamu mmoja amertadi, manake huyo si mwenye kuusoma dini yake ya Uislamu, ndio maana akafanya nini? Akartadi. Lakini mwenye kuisoma dini yake ya Uislamu akajitahidi akaijua na akaifanyia kazi, hawezi akartadi, hawezi akaacha dini ya Uislamu. Walihadha, na kwa ajili hii anasema fa inna min alfawaid aljalila almustanbata, miongoni kwa hakika miongoni mwa faida ambazo zilikuwa tukufu tena zenye kutoholewa min hadha alhadithi, katika hadithi hii. Kutoholewa maana yake kuchukuliwa na kuchumwa kutokana na hadithi hii, annahu yuaddu dalilan, kwamba hadithi hii inazingatiwa kwamba ni dalili min adillati ahli sunna wal jamaa, miongoni mwa dalili za ahli sunna wal jamaa alkathira, zilizokuwa nyingi sana, ala ziyadati aliman, juu ya kuzidi iman, wa nuksanihi, na kupungua kwake hiyo imani, watafadhulu ahlihi fihi, na kupitana wale watu wake katika hilo jambo la imani, kwa sababu mapenzi ya kumpenda Allah, kuna wengine mapenzi yao yatakuwa ni makubwa, wengine mapenzi yao yatakuwa kati na kati, wengine mapenzi yao yatakuwa ni ya chini, kadhalika na yale mambo mengine. Kama qala alwalid hafidhahu Allah ta'ala wa afahu, kama ambavyo alivyosema baba yangu, walid anakusudia baba yake, maana yake Sheikh Abdul Razzaq. Sheikh Abdul Razzaq yeye ni mtoto, lakini Abdul Muhsin Al-Abbad ndio nani? Ndio baba. Na wanasema baadhi ya wale ambao walikuwa wamesoma pamoja na Sheikh Abdul Razzaq, wale ambao walikuwa wamesoma pamoja na Sheikh Abdul Razzaq, nasema leo Sheikh Abdul Razzaq ameibuka amekuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ameibuka amekuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, sijui umeelewa. Ameibuka amekuwa mwanachuoni mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ihtimamu na bidii ya mzazi wake. Baba mtu alimsimamia mpaka akawa katika mazingira ambayo yalikuwa makubwa sana, na akawa katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana. Na huyu kabla hapo alikuwa kusoma kidogo hataki. Baba mtu alikuwa akimshika mkono pap, akaenda naye mpaka darasani, akimweka kitako pale, kisha anasomesha. Lakini mtoto alikuwa kidogo hataki kukaa darasani kusoma. Na unajua nchi za Waarabuni na hela hela kwao zipo. Kwa hiyo ikawa hivyo, baba mtu akapambana akapambana mpaka na huku dua zake akimwombea mwanawe mpaka mtoto akafanya nini? Akanyoka. Leo darasa yake ukienda pale Madina, kiti ambacho alichokuwa anasomesha baba yake ndio anachosomesha yeye mtoto mtu, na ina watu wengi kweli kweli. Wewe ukitaka ukisema kwamba labda kuna masalafi wametoka katika mji wako, basi ukiingia pale Madina tu utakutana na masalafi wengi tu, simefahamu, kwa sababu wote wanajua kwamba darasa kuhudhuria ni hii, pamoja na kwamba zipo darasa nyingine nyingi, simefahamu namna ambavyo mzazi alivyokuwa amemlea mtoto na kampinda mpaka manake akakaa sawa sawa mtoto na akaibuka akawa ni mwanachuoni mkubwa sana. Kwa hiyo anasema kama qala alwalid, kama ambavyo alivyosema baba, manake mzazi anakusudia babake, hafidhahu Allahu ta'ala. Anasema min fiqhi alhadithi, na miongoni mwa fiqhi ya hadithi, wama yustambatu minhu, na yale ambayo yenye kutoholewa kutokana na hadithi hiyo. Fadhakara umura minha, basi akataja mambo mengi sana miongoni mwa hayo, Ni haya yafuatayo: anna fil hadithi dalila, kwamba katika hadithi kuna dalili ala tafadhuli nnasi fil iman, juu ya kupishana watu katika iman na kutofautiana watu katika iman, wa annahu yazidu bitaa, na kwamba imani inazidi kwa mtu kufanya utiifu, wa yanqusu bil maasiya, na inapungua kwa mtu kufanya maasiya. Wadhalika, na hayo anasema anna man wujidat fihi alkhisalu thalath, kwamba yule ambaye wujidat, pemekutwa, fihi, ndani yake kumekutwa kwake yeye alkhisalu thalath, mambo matatu, wajada halawata aliman, basi mtu huyo atapata utamu wa imani, bikhilafi ghairihi, kinyume na mwingine asiyekuwa na mambo hayo matatu. Mpaka hapo itakuwa tumemaliza jambo la nne. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuingia katika jambo alkhamis, qiraatu sirati salaf hadhihi al-umma. Katika mambo ambayo vile vile yenye kuingiza imani ni kusoma sira za as-salafu salih. Na hapo amemalizia nambari moja chini akasema 20 hadithan min sahihi al-Bukhari, hadithi 20 kutoka katika sahihi Bukhari, dirasatan asanidiha, kwa kuzisoma zile sanadi zake, wa sharhu mutuniha, na kusherehesha matni yake, liwalidi al-karim, cha mzazi wangu ambaye alikuwa mkarimu, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala wa raahu, katika sahifa 168. Na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad mtu mzima sana hivi sasa, mtu mzima sana, asomeshi tena hivi sasa, mtu mzima sana lakini watu wengi wamesoma kwake yeye, watu wengi wamesoma kwake yeye. Alikuwa yuko pale Madina, na huyu watu walikuwa wanasoma kwake yeye, wengine wanamaliza vitabu, wengine wanamaliza, kwa sababu wewe ukisoma pale mfano miaka 4 huwezi ukamaliza, tumefahamu, ukasema kwamba kutubu sita zote zimalize, lakini alisomesha vile vitabu sita, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Nasai, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah. Kwa ile bidii ambayo alikuwa akasomesha, basi kunakuwa kuna zawadi, mfalme anakuwa anatoa zawadi. Sijui kama mpaka leo, lakini kipindi chake alitoa zawadi na pesa nyingi kabisa. Mfalme alitoa zawadi pesa nyingi sana, kwa sababu alimaliza kusomesha zile kutubu sita. Sasa pesa kama hizo ukipewa mimi na wewe, basi unasema alhamdulillah. Lakini tizama yeye, mashallah, Allah mlipe kheri, akasema kwamba pesa hizi zigaiwe kwa wanafunzi ambao walikuwa ghuraba, wageni. Yani zile pesa zile zigaiwe kwa wanafunzi ambao walikuwa ghuraba, wageni ambao wamekuja pale. Kwa hiyo zile pesa alipokuwa yeye akazigawa kwa wanafunzi ambao walikuwa ghuraba. Kwa hiyo wanafunzi wakaendelea na kusoma, akawa wanastafidi kusoma zaidi na zaidi. Hao ndio wanachuoni, sababu yeye anajua tayari akitoa kile anapata nini, anapata badili yake. Kwa hiyo ni wanachuoni ambao wamefanya kazi kubwa sana, na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ni katika walimu vile vile wa Sheikh Rabi, kwa maana Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ni Sheikh Rabi ni wanafunzi wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, na wanachuoni wengi wamesomeshwa na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Na hiyo ni silsila kwamba inakuwa mtu anapita katika mapito hayo, yaani huyu anawezekana akastafidi na huyu, na huyu anawezekana akastafidi na huyu, na mpaka mwishowe inatokezea tena inatokezea ikhtilafu, wanafunzi inawezekana akapingana na mwalimu kama pale Madina kuna shekhe anaitwa Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na kina Sheikh Abdul Ilahi al-Juhani, ambaye Sheikh Abdul Ilahi al-Juhani wote ni madoktora, lakini Sheikh Abdul Ilahi al-Juhani yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Lakini sasa tena hapa pametokezea fitna, kwa hiyo wanafunzi na walimu tena kuna ikhtilafu hizo zilizokuwa zipo. Kwa hiyo haya mambo yanakuwa yanajitokeza, lakini alhasil watu wazitengeneze nafsi zao, wajirejeshe na akae katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, na ajue kwamba hii ni dini, na mtu akifanya afanye kilillahi subhanahu wa ta'ala, na ajue kwamba kuna siku atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atalipwa kwa yale ambayo mja anayoyafanya. Na dini haichafuki, dini haichafuki. Namna ambavyo mtu atakapokuwa anataka kuchafua dini, basi atachafuka ye mwenyewe. Unafahamu? Manake machafuzi msione kwamba anafanyika Tanzania tu, watu wampigana radi, huyu kampiga radi yule, yule kampiga radi yule, lakini hata duniani huko kwamba hizo radi zipo. Radi zipo. Sasa ikiwa kwamba mtu kweli anamrejesha mwenzake kielimu, ikiwa kwamba Kweli mtu anarejesha mwenzake kielimu na akawa anakusudia dinan, basi Allah atamlipa, si umefahamu? Lakini ikiwa anakusudia kitu kingine, vile vile kwamba Allah atafanya nini? Atamlipa kwa kile ambacho anachokusudia, kwamba jamani nimemtandika si mchezo, si umefahamu? Manake mtu mwingine anafanya radi ili apate umaarufu, apate umashuhuri. Sasa ikiwa anakusudia dini, basi alhamdulillah, lakini ikiwa hakusudi dini, akifika mbele ya Mola wake, kuna hadithi inatisha sana. Yaani mtu ataletwa siku ya Kiyama, ameswali, amefunga, amefanya ibada vizuri kabisa, ataulizwa, haya malipo wewe umefanya kwa ajili ya nani? Nimefanya kwa ajili yako ya Rabbi. Tambua hujafanya kwa ajili yako. Kadhalika mwingine atakwenda kupigana jihadi, atapambana, ataonyeshwa malipo yake. Atasema, ataulizwa umefanya kwa ajili ya nani? Atasema nimefanya kwa ajili yako ya Rabbi. Tambua hapana, hujafanya kwa ajili yangu, bali wewe umefanya kwa sehemu kwamba wewe ni jasiri, wewe ni kadha, wewe ni hivi. Sasa ni katika mambo ambayo Muislamu hasa akisoma inatakana kwamba ailee awala nafsi yake, ailee nafsi yake. Mambo ya radi ni msingi ambao upo, si kwa maana kama vile ambavyo serikali ilivyokuwa imezungumza. Serikali imesema kwamba kuna hizi radi radi hizi, fahamu, kuna radi radi, na nyote mshasikia tangazo la mufti kwamba yeye kazuia radi, umefahamu, yeye kazuia radi, lakini si katika misingi ya kielimu kusema kwamba unazuia nini, unazuia rududi, kwa sababu ni katika mlango wa elimu, ni katika mlango wa nini, wa elimu. Kwa hiyo si mlango ambao unaotekana uzuiliwe. Kwa hiyo ilikuwa patikana watu waende wakamweleweshe au wakaeleweshe ofisi ya mufti, kwa sababu ina kazi nyingi inafanya, ambazo nyingine ni kazi ambazo unasaidia Uislamu katika jamii, na kuweko vyombo kama vile ni vyombo muhimu katika jamii kama hizi jamii ambazo kwa tuko nazo sisi. Acheni zile fikra za harakati zile kwamba wale makafiri wale hivi, la, ni vyombo muhimu sana kuwepo katika jamii, kwa sababu vinafanya kazi ambayo ilikuwa ni nzuri sana na kutia nguvu Uislamu. Lakini si kwa maana kila ambayo watakalokuwa wanalifanya wanalisema litakuwa liko sawa. Kuna mengine wanakosea kama binadamu. Kwa hiyo mlango wa rududi ni mlango wa kielimu. Fahamu, mlango wa rududi ni mlango wa kielimu, na hawezi wakauzuia kwa sababu tayari ni mlango ambao ulikuwa tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aradi makafiri akawarejesha katika usawa. Hiyo ni jambo ambalo lilikuwa lipo na litakuwa lenye kuendelea, lakini mtu achunge heshima za watu, asije akaingia katika pahala ambapo kwa kuvunja heshima na ikawa kwamba yeye lengo lake ni kupata umaarufu, bali akusudie dini. Akusudie nini? Akusudie dini, na ajue kwamba mimi naitakasa dini na naisimamia dini, kwa maana hata nikienda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa Allah atanihesabu katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hapo, naam. Allahu a'lam.